Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sometimes mtu anatamani kuambia kitu lakini unakuwa hujui. Labda kikubwa tulizungumza sababu na Eto'o tuko tuna plan kufungua ile academy ambayo tunaweza kuona namna gani labda tukashika mikono baadhi ya wacheza mpira wengine ambao ni talent kutoka Tanzania.
Ndio.
Na Eto'o alikuja hapa. Kule ambao tulizungumza sana na viongozi kule, ndo swala kubwa tulizungumza. Kwa maana kama ningepata nafasi kuna vitu vingine ambavyo zitakiwa nivifikishe, mimi ningevifikisha.
Ndio.
Lakini so far niliona kama kuna talents labda pengine kuna watu ambao wanaweza wakaziona labda kwa bwana tukua tunatengeneza namna gani tunaweza kusaidia zile talents zikapata nafasi pia nazo moja kwa moja zisizungushwe sana. Hilo ndio jambo ambalo tulifanya.
Kabisa. Bana, kupitia nambari yetu ya 0764889000 na 0743889000 naambiwa kuna wasikilizaji wanataka kuuliza maswali. Halo.
Halo.
Naam, habari sasa hizi?
Salama tu, naitwa Adam Rashidi na pia simu kutoka maduka mawili Chang'ombe.
Ndio, umemsikia Simba lakini?
Nimemsikia bwana Diamond.
Ehe. Ehe, nakusikia.
Mimi ni shabiki wako, tena shabiki wako wa maana kabisa.
Sana.
Ehe.
Sasa mimi na swali nataka niulize.
Naam.
Watu hawakubali kitu ambacho wewe unachokifanya. Watu wengi sana nikiingia kwenye social media hawakubali unachokifanya. Hivi wewe hilo swala unalichukuliaje? Yaani nataka nijue unalichukuliaje. Mimi kama shabiki nipe motivate na mimi nilichukulia kama unavyolichukulia wewe, kwa sababu sometimes huwaga naumia, nakutana na mambo kibao na kati naona wewe unachokifanya, afu watu wanapinga unachokifanya. Kwa hiyo naumiaga hilo swala. Nataka unipe nguvu na mimi nijidai kwamba Diamond akikutana na hivi vitu anakuwa kwenye hali gani, hiyo hali na mimi niivae, yani ndio hivyo.
Kweli, kweli labda cha kuna msemo mmoja mimi nilijifunza, niliusoma sehemu, wanasema kwamba sio kila mtu atapendezewa, ataridhika, atakubali au kufurahishwa na kitu unachokifanya.
Shabiki wako huyo. Ndio. Kabisa. Unachokifanya.
Jifunze kukubaliana na hilo, lakini uendeleze juhudi zako na kufanya mambo ambayo naamini ni mema.
Ndio.
So watu wachache ambao pengine wanaweza wasipendezewe unachokifanya, isikukatishe tamaa. Inawezekana usipende leo, kesho akapenda. Ndio ipo hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hutakiwi kukata tamaa kwa sababu mtu anaweza akasema hivi. Kila mtu ana mtazamo wake na lazima uheshimu pia.
Ndio.
Huwezi kujua yeye mtu kaamka na nini nyumbani au unajua sisi binadamu tuko hivyo.
Ndio.
Inawezekana ikatokea kitu ambacho labda jema tu ila mtu akachelewa kukiona atakiona baadaye. Kwa hiyo ukichukia pale ina maana utamfuata kesho tena asione. Kwa hiyo lazima ukubaliane nalo na uendelee kufanya mema yako.
Ndio. Ndio. Bana
Na maswali mawili kwa Diamond.
sawa. Ehe.
Swali la kwanza, kuna baadhi ya watu ambao wanadhani kwamba unapokuwa unaenda kuperform nje kwenye show kubwa kama zile unajiwakilisha wewe, unaona, na si kuwakilisha nchi. Hili wewe unalichukuliaje? Yani unapokuwa unaenda kule, yani wewe huwa unaonaje, unajiwakilisha wewe au unawakilisha nchi? Hilo la kwanza. La pili, katika swala la malipo, kuna wakosoaji wengine nako wanaweza wakawa wanaona malipo labda huyu bwana pata malipo madogo sijui namna gani na nini na nini. Hilo la malipo hebu niliambatanishe pia na swali lingine la katika performance uliofanya kwenye tuzo hizi kwa mwaka huu, ulikuwa ni wewe peke yako, wewe peke yako.
Kweli. Kweli.
Hii tafsiri yake ni nini?
Kwanza tukianza katika hapo, tafsiri yake ni kwamba ina maana Tanzania tuna kitu ambacho kina nafasi kubwa.
Ndio.
Unajua paka licha wasanii wote walikuwepo, na tukapata bahati sisi. Kwanza tuna bahati kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu atubariki, lakini pia tunachokifanya kumbe kinakubalika ulimwenguni.
Ndio.
Kwa ni sisi wenyewe namna ya kukitumia.
Ndio.
Lakini ya pili pia, unajua anapokuwepo Mtanzania yoyote sehemu yoyote, cha kwanza kinachokuja ni Mtanzania. Ndio maana likipigwa bomu pale anasema alikufa fana, alikufa Mtanzania. Kwa hiyo ina maana ni sisi sasa tunataka tumtumiaje yule Mtanzania, tumtumie kwa chuki au kwa heri? Ukimtumia kwa heri utafanikiwa. Kwa mfano ukitazama kuna baadhi ya wasanii wanasafiri hapa wanaendaga labda Uingereza au utakuta wanaenda katika mipira, lakini zile connections zinakujaga kutokana na wachezaji wetu ambao wanacheza kule nje.
Ndio.
Utaona wanaenda kutazama kwenye viwanja tofauti tofauti. Kuna maana yule alikuwepo kule anawakilisha nchi huku. Kwa hiyo unataka kuitumia vipi nafasi? Unataka kutumia kwa mema kama palikuwa unazungumza brother hapa, kuna maana inawezekana. Kwa sisi uwakilishi namna, je, wewe unataka kama una kitu chako kilichokuwa positive unataka kifanye atakifanya. Ila ukiweka hating huwezi kuona kama anawakilisha watu wote, utaona kama hajiwakilisha yeye kwa sababu umekaa kwenye negativity.
Ndio.
Na kwenye malipo, kila shughuli ina malipo yake.
Ndio.
Hauwezi kusema shughuli eti ya show ya labda ya ukafanya Kilosa ikafanana na show ya kulipa kama pale, ni vitu tofauti. Of course, yeah, ile shughuli imeandaliwa muda mrefu sana na watu walikuwa pale watu wazito.
Ile malipo yale sio mchezo.
Of course lazima swali liwe zito. Unajua mwenyewe mtu anaona aibu, na sometimes inawezekana wewe ukaogopa kusema, lakini wao wakaona wamekuwa faida ndogo, kumbe kwa kweli ni hela kubwa. Na mi kiukweli tangia nimeanza kufanya shughuli zangu za vishow, mzigo wa juzi kidogo ulikuwa mzigo mzuri.
Umekushtua.
Umenistua.
Ah,
Imefanya nini? Ningejua ningeingia kwenye mpira kitambo. Yaani imefanya mpira.
Bana.
Sasa Diamond, speaking kuingia kwenye mpira hapo hapo. Wewe sio kipofu. Unakaa pale unamuona Sadio Mane.
Kweli.
Kwa sababu zile tuzo za Afrika.
Kweli. Kweli.
Mane yuko Senegal tu pale.
Kweli.
Na wewe kuperform Afrika Magharibi kwako ni issue ndogo sana.
Kweli.
Unamuona Sadio Mane pale anatoa tuzo.
Kweli.
Alafu nafikiria of course Samatta kwa sababu tayari yuko kule. Msuva naye anaelekea kule.
Kweli.
Unatamani unaenda pale kuperform, unamuona pia kuna mchezaji wa Kitanzania pale anabeba tuzo.
Sana.
Wale wakina Sadio Mane wamekuwa katika misingi ya soka.
Kweli.
Wakati wa ufunguzi wa Sports Arena, uliwahi kusikika wanasema unatamani uwe na academy ya football.
Kweli. Kweli.
Ndiko anapotokea kina Sadio Mane.
Kweli.
Baada ya kumuona Sadio Mane anatoa ile tuzo, yale matamanio yake yameongezeka kwa kiasi gani? Ama umeona hatuwezi kufika kule, acha tu niweke pembeni, au ndo imekusogeza zaidi kusema nataka na mimi nimuone Mtanzania nikiwa na perform, nataka nimuone Mtanzania anatoa ile tuzo?
Kwanza kiukweli kabisa, katika msimu ambao Watanzania tuna imani na soka, msimu kipindi hichi, na ndio ile tunalosema mwanzo, mtu unaweza kuona mtu afanya jambo kwa maslahi yake, kumbe kwa maslahi yote.
Ndio. Ndio.
Mtu kama Samatta amefanya tuamini kama kumbe inawezekana. Unajua hivyo.
Ndio.
Kwa sasa hivi tuna imani kubwa, na mimi wakati naenda kule nilijua yeye atakuwepo pia kule katika yale hivi waliko.
Waalikwa.
So katika mashindano pia nilijua hata kwa namna moja nyingine atakuwepo katika category.
Yeah, okay.
Salamu ndo akanambia mwaka huu hajafanikiwa, lakini nakumbuka mwaka si mwaka jana yake na alishinda pia.
Ndio alichukua ile tuzo.
Aya, shida.
Kwa mimi ilinipa matumaini makubwa, na ndio maana tukatengeneza, tukatoa mazungumzo marefu. Unajua masuala ya soka, na ukiingia vibaya vibaya unaweza tena kana kula matusi. Kana wewe naye ameingilia vitu vya watu.
Ndio.
Kwa tumepanga mipango mizuri sana Eto'o, na uzuri yeye ana taaluma kubwa. Na mimi nichomwambia kwamba pia tunahusisha na watu wengine huku ambao wana taaluma kubwa, ili isionekane watu wanabebana tu kwa sababu mwana mtoto wa mjomba wako anacheza mtengeneze mazingira, hapana.
Ndio.
Lakini wakati na umetengeneza mazingira kuonekana kumbe wa Tanzania talent zipo sana. Kuna msimu hapa alikuja Diouf, alikuja wakati niko na Eto'o nyumbani, walikuwa wanamzungumza Mtanzania mmoja, kila mtu anamgombania wewe wewe. Sio anaitwa nani jina lake? Nani?
Kelvin John.
Yani wanazungumzia, alafu wakati niko na Eto'o ananiambia amepigiwa simu na yule wa Barcelona, si ndo miliki sio nani, ndo anamtaka.
No.
Yani anapiga simu sasa, mimi nimepiga simu je kumwangalia na yule jamaa wa Barcelona, kwa tuna nafasi kubwa sana. Na nikiangalia naona kabisa kama ni namna hata sisi mazingira tunaweka, na especially kama watu mnakuwepo nyinyi mnazungumzia, lazima tuzungumzie vitu vya kweli na wazi. Kama mtu anazingua anaambia anazingua, kama kitu kinakasa kinakasa, ili vitu viende.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri imani nilikuwa nayo ni kubwa sana.
Ndio, kwenye line kuna wasikilizaji pia. Hello.
Halo?
Naam, habari za saizi?
Safi kaka.
Nani mwenzetu?
Naitwa Vita Karimu kutoka Zanzibar.
Karibu sana kutoka Zanzibar ndugu yetu.
Nawapata vizuri sana. Sasa ndugu yangu,
Ndio.
namfuatilia vizuri hapo Diamond. Kwanza cha kwanza napenda kumpa hongera sana.
Sana sana.
Nampa hongera katika tasnia ya muziki, lakini pia nampa hongera katika tasnia ya michezo. Kwa sasa hivi katufanya tunajisikia raha kabisa huku tulipo. Maana Wasafi inagusa kila nyanja, kila kona.
Ndio.
Tunashukuru sana sana.
Ila lakini nataka nimwambie kaka, katika maisha hususan wa Tanzania, siku zote tumekuwa ni watu wa kuvunjana moyo pale unapoona mwenzako anafanya vizuri. Tunakuwa na maneno fulani ambayo usipokuwa makini, usipokuwa na ubavu, lazima uvunjike moyo na udondoke chini. Mimi leo nakusapoti na nakupa nguvu, endelea kuziba masikio, kaza buti, uendelee kwenda mbele, unawakilisha vizuri taifa letu la Tanzania.
Sana sana, asante sana.
Na wengine nasema tu kwamba nabii akubariki kwao. Siku zote wewe ni nabii wa Tanzania, kwa sababu tukukubali, lakini ukienda nje wewe ni dhahabu. Sasa hivi tutawafundisha pia Watanzania waanze kukukubali hapa Tanzania. Wewe ni mkali na ni mkali zaidi ya wote.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachokuombea, Mungu akubariki, akuwekee mkono katika kichwa chako, uendelee zaidi kwenda mbele na zaidi na zaidi. Ambaye akukubali atakufa huko na rafiki wake, lakini sisi tunakukubali na tunaangalia nyanja zote unagusa. Yaani naposema nyanja zote unagusa, kutokea kituo cha michezo tayari ushatunga mkono watu wa mpira 100%.
Kweli.
Ndio.
Kweli, nashukuru sana.
Lakini pia watu wa muziki. Mimi naona hata katika masuala ya tamthilia za filamu, ndugu yangu Diamond, kwa mfano alivyokufa marehemu Kanumba, Aliyefuatia pale moja kwa moja alikuwepo kwa sasa hivi ni Gabo, lakini unakuta kila siku anamvunja moyo mpaka sasa hivi akishapotea kwenye nani hayo mafilamu.
Kweli.
Lakini kaka, wewe kama ungekuwa mtu wa kuvunjika moyo sasa hivi tusingekuwa na Diamond. Lakini huyu anaongea hili na kile unafanyaga unaziba masikio afu unatoa vyuma. Sasa hivi umetoa kitu babalao. Babalao chali miguu juu wote.
Yeah.
Bwana, asante sana kwa heri.
Haya. Bwana jamaa amezungumza vizuri sana.
Kweli.
Wewe mtu unawazima tu midomo, wewe unaendelea kufanya kazi.
Kweli. Kweli.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.